Always mimi nimekuwa na imani kwenye na muziki. Hata pale ambapo watu hawakuamini kwamba muziki unaweza kuwa ajira, mimi niliamini kwamba muziki unaweza kuwa ajira, na hiyo ndio part yangu katika muziki mimi. Waanzilishi pioneers tuko wengi, lakini record yangu mimi iko clear kwamba ni mtu niliyesaidia kufanya muziki uwe hela. Kwa hatua kadhaa nilizozichukua huko nyuma. Kwa hiyo mimi nimekuwa na imani sana na muziki kwamba anything is possible kukifanya kwenye muziki. Kwa hiyo katika hiyo spirit ndio maana nilipokuja na wazo kwamba tuje na Bongo Flava Honors kwa ajili ya kuwaheshimisha wakongwe na kuheshimisha muziki, baada ya kupata ile feeling ya kuheshimishwa mimi mwenyewe kwenye The Dream Concert, nikaona sasa okay, sio vibaya kama tukiextend hii feeling kwa wakongwe wengine katika jukwaa namna gani. Nikashirikisha timu yangu, tukashauriana na tukaona hili jambo linawezekana, na ni kweli mwanzoni kuna watu kabisa unakaa nao unawaelezea, unadhani kwamba wameelewa, lakini mpaka tulipokuja kufanya ndio mtu anakuambia, "Unajua tumekaa kwenye meeting siku ile mimi nilikuwa sijaelewa, lakini sasa hivi ndio nimeelewa what you want to do." Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunashukuru mashabiki wa muziki, hususan wale wa Golden Era ambao ndo tuliwalenga sana kwa ajili ya hizi concerts. Kwa kweli wameitikia na wanazidi kuitikia kila siku.
Spotlight.